Yes, hapana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Kamtu TV, mbele yako ni Malaika wa Simba. Tuko tunaongea naye hapa baada ya mechi kutamatika. Mnyama anaenda kukutana uso kwa uso na Dar es Salaam Young Africans. Tuanzie kwanza hapa kwenye ushindi wa chuma tatu. Malaika, mechi umeionaje?
Mechi nimeiona vizuri, lakini labda ndugu mwandishi wa habari, awali yote kwanza tumshukuru Mungu kwa kutuweza kutukutanisha siku ya leo, maana si kwa ujanja wetu na yeyote yule lazima mshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kumshukuru Mungu niseme mechi ni mzuri na ni mechi imetamatika kwa uzuri. Chuma tatu ni chuma safi, chuma ambazo zimebarikiwa, chuma takatifu. Miongoni mwa magoli ambayo ya kuigwa sana magoli ya leo ya Simba Sports Club. Lakini kama unakumbuka vizuri, nadhani jana mwandishi wewe ulikuja kunifanyia interview na pia nilikuambia kwamba wa kwanza kuingia fainali alikuwa ni Simba Sports.
Ndio. Dar es Salaam.
Ni Simba. Nilikwambia ni Simba. Sawa, ila Simba bado mchezo wake hajafanyaje?
Hajamaliza.
Hajamaliza, ila tayari ameshaingia fainali. So tulikuwa tunajiamini kwa sababu kwamba tayari unajua nilikwambia kwamba timu pekee sasa hivi Simba ndio inaogopeka.
Mlikuwa mnajiamini nini Malaika?
Hakuna timu yoyote nchi hii inatamani kukutana na Simba Sports Club. Na hakuna timu yoyote Afrika hii, yani Afrika sasa hivi, sio Wydad, sio National, sio Al Hilal, hakuna timu ambayo inatamani kukutana na mnyama Simba Sports Club.
Hebu Malaika nipe kidogo hali yako ilivyokuwa ulivyoona kikosi kimepangwa.
Na ndio maana mwanzo kidogo nilipata kigugumizi. Unajua kiuhalisia kwamba Mlandege, tumeona Mlandege miongoni mwa timu ambayo ni bora sana. Na ni timu ambayo pekee ambayo inawakilisha Zanzibar, sio Pemba, Unguja, wapi kote, sawa, wanawakilishwa. Maana yake nini? Kwamba Mlandege na pia wanafanya usajili mkubwa mno, usajili wao na pia wa kiprofessional. Umeona kama yule beki yule Nigeria yule ni miongoni mwa mabeki ambao tena ni wahombe kabisa na Yanga Africa, Engineer Hersi.
Nigeria.
Maana tukisema tunamtaka sisi, Engineer Hersi ataingia katikati. Sasa ni wamwambie Engineer Hersi beki ni yule pale.
Wasiweke tamaa mnapomtaka.
Yani kwamba wasiende mbele, yule jamaa ana uwezo mkubwa sana. Tukiangalia timu mzima Mlandege wana uwezo kucheza mpira na mnapelekeana moto kweli kweli. Kipindi cha kwanza nilivyo kikosi changu kilinipa mashaka makubwa sana. Lakini wewe uliona mashaka ambayo niliyopata kipindi cha kwanza ni kweli. Dakika 5 za mwanzo zimeisha, hatuna magoli.
Kwa hiyo ulikuwa sahihi kupata wasiwasi.
Ni yani kwamba wasiwasi ndio akili. Haiwezekani wewe kama kikosi kinaanza hauelewi nambari 7 nani, nambari 11 nani, uelewi nambari 10 nani, nambari 9 nani, uelewi kwamba kiungo atakaye sambaza mipira nani, uoni. Kwa hiyo kikosi cha mwanzo mimi kilinipa hofu na mashaka makubwa sana. Lakini baada ya kocha Steven Beck, baada ya Steven Beck kuingia kipindi cha pili, kuanza kufanya substitution, akamwambia Drak, ambaye Drak akamwambia hapana, kidogo hebu pumzisha, akamuingiza pale Kolo Toure. Tumeona
Unahisi ni kocha aliamini kwamba mnavuka kwenda hatua inayofuatia mweke akiba?
Anaamini na alishaamini kwa sababu za msingi. Wewe umeona leo ambayo ni star wetu amecheza.
Nani?
Wewe star wetu mjui mwandishi au makusudi?
Gwe.
Marhaba. Kwa hiyo star wetu Ribasei ndo mchezaji ambaye kwamba akisimama tu wanajua ni balaa zito. Leo Ribasei hajacheza. Yule mwenyewe mwalimu wa Pacome Aula ambaye kwamba yule ni profesa yule, yani kwamba anacheza mpira huku anatoa elimu, anatoa darasa, wenyewe anasema kwamba anautakasa mpira, yani mpira mguuni kwake unamwitika. Kwa hiyo tumeangalia kwamba namna kikosi cha pili kilivyoingia, alifanya substitution, nikasema hapa sasa Steven Barker kwamba kweli anataka na kweli hatujakaa sawa. Mwalimu chuma ameingia, tusemani mwalimu hata dakika 3 hazijapita, chuma ya kwanza mwalimu.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba inatosha kusema Selemani Mwalimu anafaa kuwa striker ndani ya Simba Sports Club.
Unajua hilo swali ukiniuliza unaweza kanigombanisha kwa wakati huu, ila naomba hilo swali sitalijibu wakati huu, ila nimsifie tu kwa ubora ambao ameuonyesha mechi kadhaa hizi, mechi ya juzi na pia mechi na pia mechi kama mechi tatu hivi ameonyesha kwamba kuwa mtu tofauti. Sisi Simba unajua iko hivi, hawa wachezaji bila kuwasema sisi watu maarufu sawa, huwa wanajisahau.
Kiuhalisia Selemani Mwalimu baada ya watu kumshambulia, mimi nimeshamsema sana, ninaamini viongozi wa Simba, kocha na yeye mwenyewe ameona, na mwisho wa siku Mwalimu sasa hivi kabadilika.
Akanyoka.
Tuseme tu, kwani tuache unafiki, tuache kujikunja kunja, sawa. Selemani Mwalimu amebadilika sasa. Mwalimu ana uwezo wa kutumia clear chance ambazo zikipatikana kwa ajili ya kusaidia timu. Kwa hiyo nimeona leo Mwalimu akapewa, akaachia, akaachia, ikapigwa ule. Sasa ndo tunamtaka striker awe kama vile. Neno lingine ndugu yangu mwandishi habari,
Ndio.
niliwaambia Yanga Africa, niliwaonya, hacheni kujitutumua, waache kujitutumua, na mwisho wa siku wamejitumua, wamemuonga Azam, wamemegeza Azam, Azam kawaachia.
Waache.
Na muona leo Faisal Toto kata anacheka tu. Kwa hiyo kwamba kilichofanyika kwamba yani Faisal anakijua.
Lakini kufungwa kwa ndo mtu asicheke jamani.
Nasema tumemwona Faisal Toto kwamba mdote anatabasamu mtu ambaye ametolewa. Sawa.
Kwa hiyo nataka alie muda wote.
Ndugu yangu, kutolewa katika michuano kama katika lazima umie, lakini namuona anatabasamu sana. Lakini muona hata msemaji, hata kijana yule nani, huyu nani, huyu mwenezi kalalamika. Kalalamika sana kwa sababu gani? Mwalimu na pia kafanya vitu ambavyo haviko sawa. Maana yake nini? Kwamba janja janja na Yanga Africa ambao wamezitumia kwa ajili ya kuweza kumlughuni Ibenge na baadhi ya wachezaji wamefanikiwa. Sasa mwenye kulitaka mwana kulipata. Wamevua nguo wenyewe, wanataka kuoga maji. Alafu mwanamke anavua nguo mbele ya wanaume. Wewe unategemea nini?
Hebu Malaika tuongelee dakika 45 za kipindi cha pili. Simba anaonekana akiingia dakika 45 za kipindi cha pili huwa anabadilika. Hii ni mechi takriban ya 5 sasa hivi. Akiingia kipindi cha pili ndani ya dakika 15 za kwanza lazima afanye jambo. Hem, tuongelee hili hapa, mbinu ya kocha hii umeionaje wewe?
Hii ndio mbinu bora katika makocha wote duniani bora huwa wanatumia mbinu kama hizi. So timu lazima iwe na falsafa katika dakika 45 za mwanzo, na lazima pawe na mgawanyiko wa dakika. Ndio makocha bora wote duniani kuwa dakika 15 za mwanzo, dakika 15 za mwanzo ikishindikana wana relax, alafu wanaenda kwa dakika 15 za kumaliza dakika 45. Wakifeli kipindi cha pili wakiingia, timu zote kubwa duniani ukizifuatilia na makocha wote mabora duniani ukifuatilia kwamba wanapoingia kipindi cha pili, zile dakika 15 za kipindi cha pili zile za awali, sawa, kama timu kipindi cha kwanza hawajapata matokeo, na hata kama wakawa wamepata matokeo goli moja, wanahitaji kutafuta goli la pili na la tatu ili wapate kurelax.
Ndio.
Ni dakika ya 40, kwamba 46 mpaka dakika 65. Hapa ndipo mbugi linapochezwa. Sasa Simba naiona ile Simba sasa, Steven Barker anakuja kutuonyesha kwamba Simba dunia iko hivi. Huu mpira Simba hatukuwa nao. Simba si mpira wetu ulikuwa tunacheza dakika 45 za mwanzo. Tukifeli hapo tumeshafeli. Kipindi cha pili tulikuwa tunapeleka moto. Yaani mpaka tunaacha sisi wenyewe. Na hata ukiangalia mechi nyingi za Yanga Africa ambayo ametufunga ni kipindi cha pili. Lakini hata mechi za Azam anatufunga kipindi cha pili. Lakini bila yani mechi nyingi sisi tunafunga kipindi cha pili. Lakini sasa Simba tumeenda, Steven Barker ameenda kurekebisha makosa ya klabu na mwenendo wa klabu unavyoendelea. Sasa klabu imeshaanza kukaa katika engo ya timu kubwa iendelee kuwa na ukubwa wake.
Ndio.
Sasa Simba inacheza kwa ukubwa kama miongoni mwa timu bora duniani.
Hebu tuongelee magoli matatu. Selemani Mwalimu, Anicet Oura na Neo Maema. Tuanzie hapo, lipi wewe limekuvutia zaidi?
Anisema mnafiki, ni goli pekee ambalo mimi limenivutia zaidi. Sawa. La Aula.
Anicet Oura.
Yes. Uniulize kwa nini?
Shuti moja la kuua mtu.
Unajua ile kevu aliyoipiga goli la Mahema ni kevu mzuri sana, lakini ile kevu tayari kwa mtumiaji wa mguu wa kushoto pale palishakuwa wazi mno.
Ni kawaida.
Yaani tayari palishakuwa wazi mno. Kipa tayari alishavutika huko. Kwa hiyo kwa mtumiaji wa mguu wa kushoto ile kevu na kuifunga vile ni kawaida sana. Kwa mtu ambaye anayefuatilia mpira vizuri, ile kevu kwake ilikuwa ni simple sana. Yaani pale asingefunga ile kevu.
Tungemwona basi yuko mguu wake kushoto hauna maana. Ila ni ile goli lile la Ahoua.
Anicet Oura.
Unajua kuna goli ile goli kwamba kwanza mimi sikutemea kama nafunga kwa sababu gani? Shuti alivyolipiga na shida ya Ahoua ana tabia moja. Hakipiga kama ajala hivi, yani kama kalegea hivi, kama katoa pasi na kuta kushtuka nyavu inacheza.
Kama apigi.
Kipa si alishaucheza. Yaani ule mpira umepigwa shuti, kumbe ile ni shuti la moto, yaani kama ni risasi, ni risasi la moto ile sasa ambalo la SMG ni hatari la vunja vunja miti ile. Kipa amejaribu kupiga mpira hivi, baba, bado mpira ule kwamba umekataa kurudi nyuma.
Umemshinda
Mpira umesema hakuna, sisi tunaenda huko huko.
mbele kwa mbele hiyo.
Mwisho wa siku kipa mwenyewe anaangalia elewi, kweli goli lishaingia. Sasa ile ndo goli ambalo mimi limenivutia sana, kwamba namna ya Ahoua upigaji wake wa shuti, yani akipiga kama, yani kama hataki vile, kama hataki vile, kama hataki vile.
Hataki. Hem, tumuongelee Clatous Chota Chama, assist kwa Selemani Mwalimu. Ni mzee sio mzee?
No, Clatous Chama umri wake ni mkubwa, lakini katika performance yake ni hatari sana. Anazidi, unajua Chama anazeeka na utamu wake. Hivi hamja kuona kuna watu unakuta mtu anazeeka lakini bado yani ana utamu wake, ana vitu vipo.
Bado anaupiga.
Marhaba. Kwa hiyo Clatous Chama anazeeka na utamu wake. Clatous Chama anamfananisha na Lionel Messi. Sawa?
Mwaka umeenda lakini bado.
Yani kwamba Clatous Chama anamfananisha nani? Na Lionel Messi. Mwaka unaenda lakini unamuona Lionel Messi akiwa na mpira ni hatari mno. Kwa hiyo kitakacho mgharimu ni ile spidi yake ya awali tayari imesharudi nyuma tena. Lakini Clatous Chama katika mipira kama hiyo kama zile, bwana baba, Clatous Chama ni good, ni good, ni good. Ile pasi yake ya goli. Nimeshukuru Mungu, substitution zote yani substitution zote ambazo zimefanyika, mwalimu kapiga goli, alafu
Zimeleta madhara. Chama akatoa assist.
Clatous Chama ametoa assist, Ahoua kapiga goli na Ahoua katoa assist.
Bonge moja la mechi.
Unaona hicho kitu? Kwa hiyo maana yake ni bonge bonge la substitution ambayo kazifanya, lakini wachezaji wote tumewazoea. Unajua angeanzisha na Libasse, wallahi tena pale Zanzibar Simba, hata mechi hiyo nakwambia fainali tusingecheza.
Kwa nini?
Yaani lazima tungefungua mashtaka.
Unyanyasaji.
Marhaba, asante sana.
Shukrani sana Malaika.